Kumeweza kutokea vita vikali sana kati yake Otile Brown na Kaligraph Jones. Hii ni baada ya Kaligraph Jones kuweza kupost pale katika mtandao wake wa kijamii akidai ya kuwa yeye kama Khaligraph ataweza kumsupport William Ruto na kumkampenia for free mwaka wa 2022 iwapo Ruto ataweza kusimama na mkataba wa kuweza kuunlock the country very soon. Na Kaligraph Jones aliweza kupost pale Instagram akicaption, "Hustler, najua wewe utasoma hii, mahustler wanaumia kwa ground, watu wanalala njaa, nyumba zinafungwa. If you help us in this situation, surely I will campaign for you free in the coming elections. Kindly help unlock the country." Kaligraph Jones aliweza kucaption pale katika mtandao wake wa kijamii. However, Otile Brown came up disagreeing with Kaligraph Jones' statement. Otile Brown claimed that nothing can stop the second in command from standing with the people now. Otile went on captioning that, but why campaign for free? He is vying for the next year. Kama hawezi kusimama na wananchi sahi, it's on us to decide if we think he deserves the seat or not. Let's open our eyes guys. This time or do another 10 years of msoto. These are the leaders to put pressure on. Tuache kuwabembeleza. Otile Brown aliweza kusema au kupost pale katika mtandao wake wa Instagram. Otile Brown and Kaligraph Jones made these statements after various calls from other celebs talking to President Uhuru Kenyatta and begging him to unlock the country soon. Usisahau kusubscribe na ubonyeze alama ya notification ili upate kuwa wa kwanza kupata video zetu kila tutakapo upload hapa ndani ya Sky Media.